Azam TV ilifika hapa katika familia ya Asia Omary wiki moja hivi iliyopita na kuripoti changamoto mbalimbali ambazo anakabiliana nazo ikiwemo ugonjwa wa sukari, kwamba binti yake anamuuguza kwa kumchoma sindano asubuhi na jioni. Hii leo familia ya Asia Omary inafutwa machozi ambao wametoka kuleta mahitaji muhimu ambayo yanaweza kuwasaidia katika mwendelezo wa maisha yao.
Ninawashukuru, sina la kusema zaidi ya shukrani, na Mungu aendelee kuwapa nguvu zaidi. Mungu aendelee kuwatunza, wasipungukiwe. Pale walipopunguza kila mmoja, Mungu aendelee kuwatunza. Nimefurahi na ninashukuru. Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda. Naomba tu wasiniache, maanake wameshakuwa ndugu zangu.
Nashukuru kutuletea chakula. Asante na kutusaidia. Mungu awasaidie awape maisha mema.
Na unawaahidi nini kwenye masomo yako?
Tasoma kwa bidii mpaka nifikie ndoto yangu.
Tukumbushe ile ndoto yako ni ipi? Wakumbushe ndoto yako ni ipi?
Nataka kuwa daktari niweze kumtibu mama yangu, hata na jamii wote wanaotuzunguka, pia na mdogo wangu ana tatizo la kuongea.
Wafanyakazi wa TANESCO mkoa wa Manyara wanarudisha tabasamu kwenye familia hii kwa kukabidhi godoro, kitanda, vyakula na fedha taslimu.
Kwa niaba ya wafanyakazi wa TANESCO mkoa wa Manyara, tumefika hapa kutoa msaada wetu kwa Mama Mariam baada ya kuona taarifa habari kupitia Azam takribani wiki moja iliyopita ikieleza kwamba Mama Mariam anakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo maradhi pamoja na changamoto za kuendesha maisha. Sisi kama wafanyakazi wa TANESCO mkoa wa Manyara tumechanga kutoka mifukoni mwetu kama sehemu ya jamii, tumeona tushiriki kumsaidia mwanajamii mwenzetu.
Hichi tulichokifanya TANESCO mkoa wa Manyara iwe ni ikaguse watumishi wengine au wananchi wengine popote pale walipo, ikawe sehemu ya wao kugusa maisha ya wahitaji. Hata kama ni nje ya Babati kuna wengine, lakini kwa Babati hata kama kuna wengi wananchi wengine wanaweza kaja kwa Mama Mariam kuweza kuongeza nguvu, kwa sababu tumefanya tu sehemu ya kugusa mahitaji yake, lakini tunaamini bado tunavyoona tunaona bado kuna changamoto, bado mama anahitaji msaada.
Wadau wengine baada ya kuiona taarifa ya familia hii ya Asia Omary kupitia Azam TV, nao waliguswa kwa kutoa vitu mbalimbali ikiwemo vyakula, mavazi na vifaa vya shule. Familia hii pia inakabiliwa na changamoto ya makazi, kwani hapa wanapoishi si kwao, bali wamehifadhiwa tu na Msamaria mwema. Hellen Kawiche, Habari Weekend, Manyara.